Na mpenzi mtazamaji, papa hapa nipo na washindi. Wanaitwa Desert? Desert? Sijasikia tena bana. Desert?
Queens!
They are the champions of
Handball! Hockey!
Haya basi, mimi nataka kuuliza tu haya mataji ambayo mmeyapata. Nani anaweza ongea? At least mseme nini iliwa inspire, because you are not only the champions of football, you are also the champions of academics, ndio? Au vipi? Na waambie watu wanaotazama sasa, what inspired you to be the champions, si ndio? Au vipi? Twende.
Yes, my name is Rosemary Longor from Moi Girls High School, handball captain. So kitu imetuchangia kushinda katika ushindi ni kucooperate na walimu, kuenda kila siku mazoezi, tunafanya practice, ndio maana tumeshinda katika huu mchezo wetu wa handball. So tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeibuka washindi.
Na changamoto ya handball, najua nasikia no keeper, si ndio? Keeper, si ndio? Haya basi, tuambie wewe kama keeper, changamoto zipi ulizipata ndiposa ukaibuka kuwa mshindi? Because timu kushinda si ni keeper. Alishika vizuri ama aliachilia? Alishika. Kabisa. Changamoto zipi ulizipata?
Niko na changamoto nyingi sana kwa sababu kwanza timu ingine wakikuja kufunga goli yetu, sasa sijui penye mpira penya, so sijui sasa inabidi mimi niwe active na niwe responsible sana kwa hii penye hao timu ingine wanapigia mpira yetu, sasa ni hivyo.
Okay, sasa Bazu. Nasikia unyo Bazu, Bazu na uko Bazu we. Nakwambia huyu. Okay, sawa. So hata mvua si ni baraka, si ndio? Haya basi. So tuambie Bazu, umeshinda. Mataji mawili. Na kwanza hii ni hockey, ile hockey si ndio yenyewe kipa bado? Yenyewe mwili ni ya kipa. Sawa, yenyewe tuambie nini iliwa inspire mpaka mkashinda hockey, mkakuwa champions kutoka zonals mpaka size county?